Kule mkoani Njombe ambapo baadhi ya wafugaji wa nyuki katika mkoa huo wameweka mipango ya kuhakikisha wanapata makundi mengi ya nyuki na kuzuia waliomo kwenye mizinga wasitoke kwa kuzingatia utaratibu wa kuwawekea chakula na maji ili waendelee kuishi mahali hapo. Emmanuel Kalemba ndiye mwenye taarifa hii.
Raymond Manongo ni miongoni mwa wafugaji wa nyuki katika kijiji cha Wikichi mkoani Njombe ambaye ana mizinga zaidi ya 300 na anasema katika ufugaji wake amezingatia kuweka mazingira yanayopendwa na kuvutiwa na nyuki, lakini kwa sasa anasema aligundua kuna makundi ya nyuki huja na kuondoka kutokana na kutokuwepo kwa chakula cha kutosha, hali iliyomlazimu kuanza kuweka chakula na maji ili kuwabembeleza nyuki wasiondoke.
Kipindi hiki cha kiangazi wao wenyewe kujitafutia chakula wao wenyewe ni ngumu, kwa sababu maua yanakuwa yameshakauka na nini. Kwa tunaongezea chakula cha ziada ili waendelee kufanya kazi zao.
Chakula hiki ambacho ni pumba za nafaka huwekwa kwa kutawanya karibu na mizinga ya nyuki, ili hali maji yakiwa mita chache tu kutoka kwenye mizinga, ili kuwafanya nyuki wawe na kazi ya kutengeneza asali kwa urahisi.
Kwa mfano kama tulivyolisha chakula leo pale, tulivyowapa chakula pale, zaidi ya pale ni kipindua pindua tu. Hata mwezi mzima pale unaweza kapindua pindua tu kile kile. Unapindua manake wanapokula wanakula wanga wa juu ule unapoisha zinabaki chenga. Sasa zinapobaki chenga chenga zile, manake wanga unakuwa chini. Kwa hiyo pale na kazi ya kupindua pindua.
Ipo tofauti ya upatikanaji wa asali tangu wafugaji hao walipoanza kuwapa chakula wakilinganisha na wakati uliopita.
Mwaka jana production yetu ilikuwa debe 42 kwa mizinga hii na kwa idadi hii, lakini mwaka hii ilikuwa mwaka juzi. Mwaka jana imeongezeka debe 20 zaidi. Tumevuna karibu debe 71 hivi.
Na kwa upande wa soko la asali, Manongo anasema soko lipo kwa wafugaji wanaozingatia ufugaji, usafi na uchakataji pamoja na umadhubuti wa vifungashio.
Soko la asali liko vizuri. Sema tu kwamba changamoto kwa wakulima wengi wa nyuki ni kwamba wanashindwa kuhandle vizuri. Yaani asali unajua ni direct food, ni chakula moja kwa moja kwa binadamu. Kwa hiyo ile handling kutoka unapo harvest, yani unapovuna, unapochuja, watu hawazingatii usafi.
Uwepo wa misitu na mimea mbalimbali inayotoa maua ni miongoni mwa sababu zinazorahisisha ufugaji wa nyuki mkoani Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News.